Cha urais Jimmy Wanjigi wameeleza wananchi kupiga kura bila kuhadaiwa. Moses Okech na uketo wa taarifa hiyo.
Kampeni za muungano wa One Kenya Alliance zimepamba katika kaunti ya Kitui ukambani. Viongozi waliosalia chamani baada ya kuondoka kwa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na Ford Kenya Moses Wetangula wameendeleza kampeni zao za siku tatu ya kuzuru maeneo ya kaunti ya Kitui, Makueni na Machakos. Walizidi kuhimiza Wakenya kuchukua wajibu wao wa kikatiba kupiga kura bila kupewa hongo ili kujenga serikali.
Usicheze karata na maisha zenu. Do not play casino with your lives. Tusichezewe bwana, tusichezewe na tutakubali.
Wamama wanalala njaa kwa sababu bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Watoto wetu hawana kazi kwa sababu bilioni 2 inaibiwa kila siku. Na sisi tunajua ni kina nani wamesababisha hii ya maneno, na ndio ikawa vigumu mimi na wenzangu kukubali kukaa na wale ambao wanafanya taifa letu livuje. Na vile vile ningependa kuomba wale ambao walituacha wakaenda, waende wafanye siasa yao kwa heshima.
Kweli hii ni nchi ya kila mtu, na Stephen Kalonzo Musyoka ana haki yake, si ndio? Nyinyi mkisema anaweza chaguliwa, kuna haki yake. Jimmy Wanjigi akiwa na haki yake, si ako na haki yake? Ndio tuwasema hivi, mwaka huu hii ni uchaguzi yenu, hii ni yenu, si yetu, ni yenu, na si wakati wa kubahatisha chochote.
Kando na changamoto za chama hicho, Kalonzo amewahakikishia Wakenya kuwa OKA ingali imara.
OKA is strong.